Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya saa ya kanisa la saa 11. Leo tutakuwa na masomo yetu ya muhimu, masomo yanayotuandaa kwa ajili ya utakatifu ili tupate kuingia mbinguni. Leo ni mwendelezo wa somo namba 68. Mtakuwa na mimi mwenyekiti Joseph Erasto. Tutakuwa na pasta kama ilivyo ada ambaye atatulisha neno ambaye ni Pastor Paul Tula. Somo letu la leo namba 68 lina kichwa kinachosema Kalvari, mauti ya milele ya Musia. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo nimkaribishe pasta pate kutukabidhi mbele za Mungu na pia tupate mwendelezo, atupatie kile ambacho ametuandalia. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salamu.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Naomba ukazidi kutulinda na kutupatia afya njema. Tupatie na Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya na kujitayarisha na kuwatayarisha wengine. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo namba 68 lenye kichwa kinachosema Kalvari, yaani mauti ya milele ya Musia. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 14.
Fungu letu la msingi la leo linatoka kwenye kitabu cha Waebrania 9:14, nayo nasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Upembuzi yakinifu. Nisikilize kwa makini kwa sababu nilikuwa natoa masomo ya kafara na kusema kwamba Kristo alitoa uzima wake. Sasa namna gani? Kama umekuwa unanifuatia katika masomo yangu utanielewa. Kalvari, tukio tukufu sana, lakini kwa wakati huo huo tukio linalotetemesha na kuogofya. Uzoefu mtukufu lakini wa uasi mzito na wa kutisha kwa yeyote ambaye moyo wake umelainishwa na Roho wa Mungu. Je, unakubaliana na kauli hiyo? Kalvari ni wakati mkuu katika mpango wa Mungu wa wokovu. Vina vya upendo wa Mungu, vina vya uovu na uamuzi ambao kila mtu lazima aufanye kuhusiana na njia ya Mungu ya kusahihisha makosa. Kumbuka, kwa hakika na kwa nguvu masomo yetu yametuleta sisi Kalvari. Haiepukiki kwamba ililazimu, kwani Kalvari ndiyo sehemu ambapo theolojia zote lazima ziongoze hatua zake.
Kalvari ni sehemu muhimu katika historia. Kugawanya kwa zama. Kwa kawaida tunapima wakati ama kama kabla ya Kristo KK au baada ya Kristo BK, kumaanisha kabla ya Kristo au baada ya Kristo, tukihesabu tangu kuzaliwa kwake. Hata hivyo, kama lilivyo tukio kuu la kuzaliwa kwake, ndivyo mauti yake yalivyokuwa ya manufaa zaidi. Ilikuwa ni kilele cha maisha aliyokuwa ameishi. Vita kali ya kuamua katika pambano kuu na Shetani ni hivyo, kabla ya kuzaliwa Kristo inatakiwa kwa dhahiri kusimama kabla ya Kalvari kuliko kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hiyo mgawanyiko wa AD na BC au kabla ya Kristo na baada ya Kristo unatakiwa usimame kwenye nini?
Na BC.
Siku ile ya msalabani, sio siku ya kuzaliwa, kwa sababu hiyo ndio inagawanya nusu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Leo nashangaa kama hatuwezi kuchukua mtazamo wa upana zaidi kuangalia mateso ya Kristo pale Kalvari na yana maana gani. Ninatumaini kuwa umekuwa unasikiliza mfululizo wa masomo. Kwa hiyo utajua baadhi ya mambo nyeti ambayo Kristo aliyastahimili. Ninatumaini umejiweka mwenyewe vya kutosha kadiri hisia zako zinavyoweza kukuruhusu katika nafasi yake, na ulihisi maumivu makali ya ghafla aliyohisi. Kwa hiyo kukiwa na hilo katika fikra, ngoja nifuate hili. Ninaona hatua tatu tofauti zilizohusishwa katika huku kujishusha, hasa unyenyekevu na mateso ya Kristo. Hatua tatu, na unaweza usikubaliane na mimi kabisa juu ya hili, lakini inaenda kukushirikisha hata hivyo, na unaweza ukalitafakari. Ninaenda kuanza na tukio la mwisho na kumaliza na la kwanza. Hatua ya kwanza katika kujishusha kwa Kristo ni sehemu hususi katika mfululizo tunaojifunza leo, yaani Kalvari. Hii ilikuwa sehemu ya kina zaidi aliyolazimika kwenda. Kisha unafuata ufufuo, kupaa na kutukuzwa, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo Kalvari ni sehemu ya kina zaidi, lakini hiyo katika kufikiri kwangu ni hatua ya tatu katika kujishusha. Katika hatua ya kwanza ilikuwa ni Bethlehem. Ninafikiria Bethlehem, unaona nini? Mtoto mchanga kwenye hori la ng'ombe, akiwa hawezi kujisaidia kabisa, hajitambui kwa mipango yote kivitendo, amesinzia kabisa. Mfalme wa ulimwengu, muumbaji wa vitu vyote mbinguni na duniani, mtoto akiwa amelala kabisa, akiwa mtegemezi kabisa, na ninasema vyote vikiwa vimeahirishwa, akitegemea kabisa mama yake na baba yake kwa mambo yote. Baba ndiyo Baba, Baba wa mbinguni. Yesu asingeweza kufanya maamuzi kwa ajili yake mwenyewe wakati huo. Je, angeweza? Je, unaona kujishusha? Je, unaona kina cha kudhalilishwa ambacho mfalme wa ulimwengu anajiweka mwenyewe? Vema, ninataka kurudi nyuma hatua moja zaidi, na hii moja ninadhani wengi wetu kama sio wote kati yetu tumeikosa. Angalau tumedanganyika juu yake. Sidhani kuwa tumeifahamu kwa dhahiri. Kwa hiyo ninakwenda kukushirikisha kwa kifupi. Ningesema mengi zaidi kuliko ninavyokwenda kusema, lakini ninataka tu kukupa nafasi kufikiri juu yake. Nyuma katika nyua za mbinguni kuna jengo linaloitwa patakatifu, hekalu, sehemu ambayo Mungu anaishi, na kwenye hekalu kuna ua, na katika ua huo kuna madhabahu, madhabahu ya kafara. Ninajuaje hilo? Kwa sababu patakatifu pa duniani pamejengwa kufuatia patakatifu pa mbinguni. Kutoka 25 mstari wa 8. Hebu nisomee. Kuna watu wanaokataa kwamba eti hakuna kafara iliyofanyika huko mbinguni.
Na maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Kutoka
25 mstari wa 8. Na wanifanyie patakatifu ili nikapate kuwa kati.
25 kati yao. Hebu ngoja tuisome.
25 mstari wa 25 mstari wa 8.
Wa 8 anasema, Anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya.
Yaani ukiona zile huduma zilizokuwa zinafanyika katika Israeli, hiyo ilikuwa ni picha ambayo Musa aliona kwenye nini pale mlimani. Ilikuwa inafanyika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hakuna jambo jipya, mbali yale ni hiki cha hapa duniani ni kivuli, kitu halisi ni wapi?
Mbinguni.
Hii ndugu yangu na dada inapatikana na ujumbe wa pekee na fundisho ambalo Waadventista wa Sabato wameheshimiwa na Mungu kupokea. Hebu tusiukose. Yaani Wasabato waliheshimiwa na Mungu kupewa huduma ya hema takatifu au sanctuary doctrine. Makanisa mengine yote ni zero zero, hawana. Na ndio maana unapoona Wasabato wa sasa hivi wanajichanganya, nasema ni waasi wakuu. Musa alipatiwa katika mlima maelekezo juu ya namna ya kujenga patakatifu jangwani kufuatia kielelezo cha mbinguni. Na katika patakatifu hapo una nakala ya vitu vyote ambavyo viko mbinguni na vyote vina maana, na hatuwezi kuchukua muda wote tukijadili hilo. Yaani kila kitu kina maana. Lazima niharakishe somo. Wakati fulani kabla mtoto huyo mchanga hajatokea, kitu fulani kilitokea kwa Mungu mkuu wa ulimwengu. Mwana aliumba vitu vyote, aliyeishi katika mwili mtukufu wa milele uliokuwa na mng'aro mkubwa kiasi kwamba alilazimika kujiweka mwenyewe katika mawingu wakati aliposhuka kunena na Musa. Na Musa hakuweza kusimama na kuangalia, lakini pale alipopita na Musa alipomwomba Bwana ili kuona utukufu wake, Mungu alijishusha ili kumruhusu kupata muonekano wa mara moja, lakini alilazimika kumkinga Musa pale alipopita. Unakumbuka?
Ndio.
Na kisha pale alipoondoa mkono wake, Musa aliona muonekano wa mara moja wa sehemu ya mgongo, na ulikuwa unang'aa sana kwa kumetameta sana, uliomuongoza Musa kiasi kwamba wakati aliposhuka kutoka mlimani uso wake uling'aa kwa kumetameta sana mpaka watu hawakustahimili kumtazama. Alilazimika kufunika uso wake kwa utaji wakati alipoongea na watu. Hiyo iko katika Biblia. Ni nini kilichotokea kwa huyo Kristo mtukufu katika huo mwili wa utukufu wakati fulani kabla ya huyo mtoto mdogo kuonekana? Je, unajua? Je, umewahi kufikiri juu ya hili? Oh, Yesu ametupatia sisi idadi kadhaa ya vitu kuhusiana na hilo. Kusema kweli, ujumbe wa mwisho aliowapatia mitume wake kwenye chakula cha mwisho hutupatia sisi fununu. Vema, naweza kuchukua muda kukupa wewe rejea zote na ushahidi kwa kile nachokwenda kukisema. Lakini mwana mkuu wa kimungu aliachilia mwili wake wa awali na damu. Mwili huo na damu hiyo iliyokuwa ya milele ambamo alikuwa na uzima, aliweka chini, alimwaga damu hiyo. Nashangaa kama unapata manufaa nayojaribu kukuonesha. Patakatifu pa mbinguni. Ni nini kilichotokea katika wao patakatifu pa mbinguni? Oh, wakati fulani Biblia inatupatia kidokezo kuhusiana lini, lakini sitaingia katika hii leo. Wakati fulani huyo mwana wa Mungu mkuu kwa hiari alimwaga damu ya uzima wa milele, damu hiyo iliyompatia uzima ndani yake na kuachilia huo mwili wa uzima wa milele ili kusudi aweze kutwaa namna ya mtoto mdogo katika mwili wa mwanadamu. Mmesikia jamani, ninyi ambao mnakataa eti kafara ni moja tu ya pale wapi?
Pale msalabani.
Msalabani. Mngemwaje Yesu msalabani kama asingekuwa amefanyika mwanadamu? Hata mchawi mwenyewe akija hapo unaweza ukashindwa kumua mpaka upate siri. Je, hasemi lakini mwili uliniwekea tayari. Tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa. Ni wapi Kristo alipopata uzima wake wa milele? Ninajua hilo ni swali zito. Alisemaje? Ni nini alichosema mwenyewe?
Kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndivyo alivyompatia Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Anasemaje kuhusiana na nafsi na mamlaka aliyoshikilia Kristo katika ufalme kabla ya kuja duniani? Husemaje kuhusu hilo? Alifanyaje na hayo mamlaka? Kabla hajaja duniani alirejesha fimbo kwa Baba. Wanawaambia kwamba alirejesha fimbo ya nini? Ya utawala na taji ya kifalme ambayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu au uzima wake na kutupatia sisi. Ndiyo alirejesha fimbo katika mikono ya Baba. Ninataka kukuambia kitu fulani, usidhani kuwa hapo patakatifu pa mbinguni pako pale bure. Nasikia ninyi wana utatu. Msidhani pako pale bure. Hapa ni patakatifu halisi, mahali pa kuishi Mungu, pakiwakilisha hema ya kweli. Na tayari nimekuambia ni nini hema ya kweli ilivyo. Ni nini? Oh, ni wagumu wa kusikia. Hekalu la kweli ni nini? Sikiliza ndugu na dada, hebu tuingie katika ujumbe ambao Mungu alitoa kwa kanisa la Masalio kupitia mtumishi wake dada Ellen G. White. Usiruhusu mashambulizi yaliyopo juu kwa uthibitisho wake yatikise imani yako. Yaani kuna hawa kama kina Dr. Ford na wengine wengine hawa naita matapeli, ring leaders ndani ya kanisa, hawa wanatheolojia wanashambulia hema takatifu, sanctuary doctrine. Anasema sanctuary doctrine ndiyo moyo wa kanisa la SDA. Kwa hiyo kwa Dr. Leroy Froom na wenzake kwenda kuwekapo kiini macho, maana yake wameliua kanisa la SDA.
Imebaki ukiwa.
Yaani imebaki ni jina tu, lakini ndani ni Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi.
Hakuna kitu.
Mungu ametuambia kuwa hili lilikuwa linakwenda kutokea, yaani kwamba ukengeufu ungefanya nini? Rejea kwenye vitabu hivyo na kuchunguza kinachosemwa.
Ingetokea.
Anasemaje? Kristo ni hekalu la kweli. Hiyo ni moja. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yeye ni kichwa, sisi ni nani?
Ni mwili.
Yeye ni mwili. Hekalu la Mungu linatakiwa kujengwa na wale waliokombolewa kutoka duniani. Sasa ni namna gani hiyo inakaa pamoja? Je, hujapata kusoma katika Roho ya Nabii ile ile kwamba lazima kuwepo na ndoa au harusi? Je, hujapata kusoma katika Biblia kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa lake na sisi tu viungo hususani? Je, hujasoma mahali ambapo Paulo husema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama na kushikamana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Anasema, ninajua hii ni siri kuu, lakini ninanena juu ya Kristo na kanisa lake. Na harusi au ndoa ya mwana kondoo kwa Yerusalemu mpya, kanisa lake, inatokea kabla ya kufungwa mlango wa rehema ambao ni sasa na karibu utatokea, ndugu na dada, na tunatakiwa kujua hilo. Kuna ujumbe wa ajabu ambao Mungu amewakabidhi watu wake, na tumekuwa wazito sana, tumezingwa na shughuli sana na kila kitu, hata tusisome kile anachokisema kwetu. Anatuita leo kwa hiari kushiriki mateso haya ya Kristo. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ni kwa njia ya kushiriki tu mateso ya Kristo ndipo watu wa Mungu watafanywa watakatifu na kusafishwa na kutakaswa. Na mpaka tu watakapokuwa watakatifu na kusafishwa na kutakaswa, ndipo Yesu atakuja kuwakubali. Kwa nini tunaendelea kumwomba Bwana kuja haraka? Kwa nini tunaendelea kumwomba atutumie mvua za masika wakati tunakataa kufanya mambo yanayotakiwa kabla ya kupokea hizo mvua za masika? Eti tupe, tunafunga Mungu tupe mvua za masika, tupe mvua za masika, lakini wakaidi, waovu, wajuaji. Hivi nadhani Mungu ni mjinga atamwaga mvua za masika?
Sio wasikivu.
Kwa nini tunafanya hili? Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu ni wajinga, hatujasoma kile Mungu alichotuambia. Ametuambia nini? Je, baadhi yenu mnajua? Chunguza maandiko. Tunapata nini humo? Njia ya uzima. Ndiyo, njia ya uzima. Ni nini zaidi tunatakiwa kufanya? Kuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Mtakatifu.
Maana yake kuacha nini? Dhambi. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Je, unaweza kuwa mtakatifu? Je, unaweza kufanya kitu fulani ili kujifanya mtakatifu? Ninaona vichwa vikiinuka kwa uchangamfu na baadhi wakiinuka kwa huzuni, na majibu yote mawili ni sahihi. Hata sasa mnaoniangalia kusema unaweza kuwa mtakatifu, unaweza kuacha dhambi, watu wananisanifu, wengine wanainamisha, wanafumba macho hivi. Kwa sababu gani? Wengi hawajafikia hatua ya kuamua kuachana na dunia hii. Mungu ametupatia kitu kimoja ambacho ni chetu kwa uhuru, anachokiheshimu na kukistahi na kamwe hatalazimisha. Ni nini uchaguzi wetu na ni nini anatuomba sisi kufanya na hiki ni uamuzi gani na hiki anachotusihi kufanya? Kama mkinipenda, shikeni amri zangu. Je, unaweza kushika amri zake? Ndiyo na hapana. Sababu tu unaweza kuzitunza ni kufanya uamuzi kutenda kazi katika uelekeo huo. Je, unaweza kukataa kumua mtu fulani? Anasema usiue. Je, unaweza kukataa kuua? Kwa nini? Kwa nini ndio unaweza? Anasema usiibe. Je, unaweza kukataa kuiba? Ndiyo, unaweza, lakini huwezi kujifanya mwenyewe kuzipenda hizo amri. Huwezi kuzifanya furaha ya moyo wako. Huwezi kubadilisha moyo wako. Kwa hiyo kuna mambo mawili yaliyohusishwa na sikukusudia kuingia katika hili leo, lakini hapa nalazimishwa. Ni la muhimu kwa sababu mvua za masika za Roho zinazokuja kufanya badiliko la mwisho na kubadilisha moyo, hiyo iko katika sehemu kadhaa katika roho ya unabii, hazitakuja kwa nafsi moja. Hiyo pia iko katika roho ya unabii mpaka tumetakasa mahekalu yetu wenyewe ya nafsi kutoka katika unajisi wote. Hiyo pia iko katika roho ya unabii. Na kama Roho Mtakatifu ni mvua za masika zinazobadilisha asili yetu na kutufanya tuakisi sura ya Yesu Kristo, haziwezi kuja kwetu mpaka tumetakasa nafsi zetu wenyewe za mahekalu, ambacho ni kitu muhimu zaidi kwa ajili yetu kuwa tunafanya leo. Na usiniite mimi mwenye haki kupita sheria. Kufanya uchaguzi huru ili kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu katika kila jambo tunalojua tumelifanya. Sikiliza, ninajua hatujalifanya. Ninajuaje hilo? Kwa sababu mvua za masika hazijaja kutakasa hekalu la nafsi. Je, nafsi yako ya hekalu imetakaswa kabisa? Je, uko safi kikamilifu? Je, unaakisi tabia yote ya Yesu Kristo sasa? Je, unaakisi? Vema, unasema hatutajua hilo kamwe kwa uhakika, na ninakubali hatutajua, lakini kwa hakika ninajua kuwa siakisi tabia ya Yesu kikamilifu. Je, unajua kama unaakisi au la? Kwa hiyo unaona kuna kujishusha mara ya tatu ambamo Yesu alifanya, na kwa hakika kulikuwa na mara ya kwanza. Aliachilia uzima wake ndani yake, alirejesha fimbo kwa Baba na akashuka kwenda kulala. Nasikia hiyo sio mauti.
Mauti.
Hiyo ni mauti ya huko mbinguni, kwamba alirejesha fimbo ya nini?
Fimbo kwa Baba.
Ya utawala na taji ya nini? Ya kifalme. Akaenda kufanya nini? Kulala. Maana yake alifanya nini? Alikufa, si ndio? Si ndio mauti ya kwanza?
Naam.
Oh, unasema ndugu, siwezi kukubali hiyo kwa sababu Mungu hawezi kufa na hawezi kwenda kulala. Sawa, nitakwambia na wewe, lakini unaona hapa tuko katika fumbo la asili mbili za Mungu, na sina wakati kwa hakika kukupatia maelezo yote ya hili, lakini nina uhakika ninapenda kukupatia vya kutosha ili upate kufikiri moja kwa moja juu yake. Anaposema alikabidhi fimbo ya utawala, alirudisha taji ya kifalme, maana yake yani Roho Mtakatifu wake alifanya nini? Alimkabidhi kwa Baba.
Mm. Roho wa Mungu.
Niwaambia kwamba kuna mirathi iliyoandikwa huko mbinguni. Baba, ninashuka kama mwanadamu, nitakufa. Asingeweza kufa akiwa angali Mungu, uzima wa Mungu haufi. Kwa hiyo alienda kufanya nini? Kulala. Sikiliza, Kristo alitwaa asili mbili.
Mbili.
Ninyi wana utatu mnaosema Baba na Mwana Roho Mtakatifu, yaani ninyi hamna tofauti na Shetani.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana anabeba nafsi mbili, ya kimungu na ya kibinadamu. Ya kimungu inaitwa Roho Mtakatifu, ya kibinadamu inaitwa mwana wa Adamu au mwana wa mtu. Kwa hiyo anasema Kristo alitoa asili mbili. Uungu wa Kristo usingeweza kufa. Huo uzima wa milele ndani yake, huo mwili mkuu wa milele, vyovyote ulivyokuwa ni wa milele. Na nini kilitokea kwake? Tayari mmeniambia nafikiri, lakini Biblia hutuambia kile kinachotokea kwa roho ya uzima wakati unapokufa. Humrudia Baba aliyeitoa. Na wapi Yesu alipopata uzima wake wa milele ndani yake? Kisha ni wapi uzima wake ulirejea wakati alipouachia na kuumwaga kwa hiari katika ua wa patakatifu pa mbinguni? Wapi ulienda? Kwa Baba tena. Kulikuwa na mashahidi pale ili kuona kile kilichotokea pale, lakini hiyo ni hadithi nyingine. Nakumbuka masomo ya nyuma niwaambia kwamba mashahidi walioitwa duniani kuangalia hiyo ni nani? Ni Musa pamoja na Eliya. Kisha alikuja mwanadamu Yesu, alianzisha na roho huyo au Holy Ghost wa uzima wa milele. Uzima wake mwenyewe wa roho ulianzisha uwepo wake mpya duniani, kiasi kwamba alikuwa wa kimungu na mwanadamu, na daima alikuwa anapokea upakwaji mafuta upya kwa roho wake wa uzima wa awali. Unasema, ndugu, huyo alikuwa Roho Mtakatifu. Vema, siwezi kuchukua wakati kukupatia uthibitisho wote, lakini roho ya unabii hutuambia sisi waziwazi, na Yesu kwa maneno yake mwenyewe hutuambia waziwazi kuwa yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu, roho wa uwepo wake wa awali, kwa kweli vimetambulishwa kwa siri. Sasa beba wazo hili. Dada White hutuambia kwa Yesu alikuwa Mungu na pia mwanadamu, na asili mbili zilikuwa kimiujiza zimechanganywa. Hicho ndicho anachokisema. Sasa kwa namna hiyo hiyo ambayo Yesu alikuwa na asili mbili ya uungu na ubinadamu katika njia fulani, na sielezi, ninahitaji tu katika usikivu wenu. Kulikuwa na muungano wa nafsi mbili, kwa sababu Kristo wa kimungu asingeweza kwenda kulala. Hiyo roho ya uzima iliyokuwa ya milele isingeweza kufa. Tunaambiwa hilo katika roho ya unabii. Iwe unafahamu au la, amini tu. Na alitoa asili ya mwanadamu na wasifu wa mwanadamu ili kusudi aweze kufa, si ndio maana yake?
Ndio.
Alitoa asili ya kibinadamu ili aweze kufanya nini?
Kufa.
Bila hivyo asingeweza kufa. Mungu hafi. Je, unadhani kuwa msalabani Yesu kwa hakika aliacha kujitambua au alibaki anajitambua? Sasa kulikuwepo kujitambua kwa Kristo baada ya Kalvari, kabla tu ya ufufuo. Hiyo inategemeana na jinsi unavyoliangalia. Unaona, kama uungu usingeweza kufa, lazima awe bado anaishi. Ninakwenda kukupatia kauli moja katika roho ya unabii inayotoa ufunguo. Kuna nyingine na ningeweza kukupa baadhi katika Biblia zinazoendana nayo. Anasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Sasa unaweza kuchukua hiyo kama unataka, lakini wakati Yesu alipoongea kwa mitume wake alisema, nitaondoka, lakini kama mkinipenda shikeni amri zangu, na kisha nitafanya nini? Nitamwomba Baba. Kumbuka, ingebidi amwombe Baba. Kwa hiyo ni wapi kitu hiki kilikuwa alichokuwa anakwenda kuchukua kwa Baba? Kilikuwa na Baba. Na ni nini alikuwa anakwenda kuomba? Msaidizi mwingine. Na ni nini Biblia husema katika mistari michache chini? Nani hiyo msaidizi alikuwa? Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu, Holy Ghost. Ni nini Yesu katika kifungu kile kile anabainisha pamoja nacho? Nina hakika hukujua hilo. Anasema sitawaacha ninyi yatima. Anasemaje? Naja kwenu. Sielezi hii ndugu na dada kwa urahisi. Ninaonyesha tu kwamba kuna uhusiano fulani kati ya Roho Mtakatifu na uzima wa Kristo.
Kristo.
Asili ya kimungu ya Kristo hiyo haikufa.
Kuna uhusiano pale unaweza kuwa na manufaa kwamba katika mikutano iliyofanyika wakati wa uumbaji na wakati wa uasi wa Lusifa kuna nafsi mbili tu zinazotajwa, Baba na Mwana, na Roho wa Mungu husema kuwa alikuwa juu ya vilindi vya maji. Biblia huongea juu ya Roho wa Kristo. Sikiliza, daima alikuwepo. Sasa sijaribu kufafanua nafsi tatu za mbinguni, usije ukanichukulia vibaya. Na bado Biblia husema katika Warumi 1:20, ninadhani anasema hivi, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Unasikiliza, yaani uweza wake wa milele. Na neno linalofuata ni nini? Uungu. Kwa hiyo kuna kitu fulani katika kazi zilizoumbwa za Mungu ambazo zinafunua mambo juu ya uungu. Unaona hilo? Sasa ni ngapi? Sitasema, lakini kitu kimoja nitakacho kusema ni kwamba chochote kile Bwana alichotoa, Yesu alikirejesha kwa Baba katika namna ya mwili wake na damu, mwili wake wa uzima wa milele na damu yake ya uzima wa milele. Katika mawasiliano yake ya mwisho kwa mitume wake aliwaahidia kwamba angekwenda kuushiriki pamoja nao. Je, hakufanya hivyo? Aliumega mkate na kusema, huu ni nini yangu, mwili wangu. Je, alikuwa anaongelea juu ya mwili wake halisi wa kibinadamu? Oh, hasha! Najua hilo, bado angali anaishi katika huo. Huo ni mwili wangu. Huu ni mwili wangu, Agano Jipya katika damu yangu. Na tunatakiwa kuufanyia nini? Mpaka hapa damu ni ishara ya nini? Uzima. Tunatakiwa kufanya nini nao? Kuula na kuinywa. Anasema katika Yohana 6, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Lakini alisema kama mkiniamini mna nini? Mna uzima. Kwa hiyo unaweza kufikia chochote ambacho huo mwili na damu ilivyo. Sasa ungependa kujua huo mwili na damu ni nini? Sikiliza kwa makini sasa, nakwenda kusoma kutoka katika Roho ya Unabii, iko katika The Desire of Ages. Vema ndugu, nimesoma The Desire of Ages na sikupata kupitia kitu hicho. Vema, hii hapo ukurasa 386 anafafanua juu ya ujumbe wa Yesu kwa mitume katika Yohana sura ya 6. Hapa ndipo anapozungumza juu ya mwili na damu, kula mwili na kunywa damu, na hiki hapa anachokisema: amini amini nawaambia, Musa hakuwapa huo mkate kutoka mbinguni. Mtoaji wa mana alikuwa amesimama kati yao. Alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyekuwa ameongoza Waibrania jangwani, na kila siku alikuwa amewalisha kwa mkate kutoka mbinguni. Sikiliza sasa, chakula hicho, yaani mana, kilikuwa ni kivuli cha mkate dhahiri kutoka mbinguni. Sasa sikiliza, Roho anayetoa uzima akibubujika kutoka katika ukamilifu usio na kikomo cha Mungu ndiyo maana ya kweli. Kwangu hiyo husema, ndugu na dada, kwamba lazima nishiriki uzima wa milele wa kimungu unaodumu wa mwana wa Mungu ili kuwa na uzima wa milele ndani yangu. Hakuna chanzo kingine cha uzima wa milele. Lazima nifyonze uzima huo. Na ni namna gani napokea uzima huo? Nimesoma tu tayari, kwa kupokea Roho wa Mungu. Kwa hiyo basi Roho wa Mungu amefungwa ndani ya uzima wa Kristo, au sivyo? Kusema kweli, karibu na mwisho wa The Desire of Ages anasema kuwa hutupatia uzima wa nafsi yake, yaani pumzi ya uhai wake. Namna gani angekuwa wazi kama alivyofanya? Sasa sikiliza. Je, unatambua kwamba katika kumwaga mvua za masika Mungu anakwenda kukupatia kulingana na makubaliano ya agano la milele na katika mwitikio kwa maombezi ya kutupatanisha na Yesu, kwamba Mungu aweze kukutumia huyo Roho. Anakwenda kukupatia huyo Roho wa uzima wa milele aliyekuwa uzima wa milele, Roho wa Kristo.
Na Kristo anakwenda kuwa kichwa cha hekalu jipya la mwili, na mnakwenda kuwa viungo vya mwili, na muungano wa ndoa au harusi unakwenda kuanza. Soma hiyo katika ile writings iko pale. Na unakwenda kushiriki mishipa yako ya kiroho uzima wa damu ya milele ya mwana wa Mungu. Kama Baba alivyompatia uzima nafsini mwake, ndivyo atakavyokupatia uzima nafsini mwako. Utakuwa na uzima wa milele kwa kula mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu, kama Yesu alivyosema katika Yohana sura ya 6. Kamwe usiwe na shaka na neno la Mungu. Usiwe na mashaka juu ya kile Mungu alichotutumia kupitia ujumbe wake na mtumishi kwa kanisa la Masalio. Oh, ndiyo, ninajua ni mwanadamu, ninajua alifanya makosa sawa tu na wewe na mimi tunavyofanya, lakini pindi inapokuja kwa kanuni za ukweli ambao Mungu alifunua kwake, usikatae kuzisoma na kuzifyonza. Sasa ni nini somo la leo? Oh, sijaingia katika mambo mahususi, lakini sikiliza. Ni pale tu unaposhiriki mateso ya Kristo binafsi ndipo utaweza kutambua katika kina chake kadri unavyoweza kila ambacho Kristo alifanya kwa ajili yako. Unakwenda kushiriki aina zote za uzoefu wa Kristo katika njia fulani kwenye uzoefu wako, kiasi kwamba utapata utambuzi wa kile kilichotokea. Sasa anasema kuwa msalaba ni ufunuo kwa milango yetu ya fahamu iliyofinyu juu ya maumivu ambayo kuanzia wakati wa kuingia kwake huko nyuma yalileta katika moyo wa Mungu. Na maumivu hayo yanaendelea na yataendelea mpaka wewe na mimi tukome kutenda dhambi na mpaka Mungu amesafisha ulimwengu mzima. Hawezi kufanya hilo, au niseme hatafanya hilo kwa kulazimisha utashi wako. Anakualika, kwa nini usije kwa Mungu leo na kusema, Bwana, nimebaki nyuma kutoka kwako kwa muda mrefu. Nimeogopa kukabiliana na siku kuu inayokuja na siku ya kuogofya ya Bwana. Sidhani kuwa naweza kuistahimili. Ninajua huwezi, hakuna anayeweza. Wala Yesu hakudhani angestahimili wakati alipofika Getsemani. Uliona hilo? Alikwenda wapi? Kwa Baba yake wa mbinguni. Ni watu wangapi walimuunga mkono? Hakuna. Ni wapi utakwenda wakati mapango yote ya kuzimu yanakukaribisha? Utakwenda kuionja. Oh, hutapitia kamwe ukamili wake, lakini utaionja. Naambia mateso yanakuja, si ndio? Kwa nini Mungu atakuruhusu uionje? Nilikuwa nimetegemea kuingia katika hilo leo pia, lakini sikuingia pale. Matokeo ni utakatifu, ndugu na dada. Kwa nini? Kwa sababu msalaba hufunua kupitia maumivu yale upendo mkubwa ambao Mungu anao kwetu, kwamba angestahimili maumivu hayo njia yote kupitia zama hizi na kuendelea kuning'inia msalabani mpaka ukome kutenda dhambi. Kwa hiyo wakati mwingine mateso ni mazuri, angalau ukome kutenda Watu wanaendelea kutenda dhambi kwa sababu gani?
dhambi.
Wanatangaza haleluya ya ekumene. Fikiri hiyo, bado ananing'inia pale juu msalabani akingoja wewe uache dhambi. Kichocheo chako cha kukoma kutenda dhambi ni upendo kwa Yesu. Tayari una tikiti yako kwenda mbinguni, alikupatia, ni zawadi. Huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya kutunza amri ili kwenda mbinguni. Anasimama vyema kwako. Hiyo ni haki kwa imani, natumaini unaifahamu, lakini usikose nusu nyingine yake, usikose nusu nyingine. Unadhani unakwenda kuendelea kufaidika na huyo kuhani mkuu na kuendelea kumsababishia mateso mapya kwa kuendelea kutenda dhambi milele? Oh, hapana. Mungu anakwenda kuruhusu uguse jiko la moto. Hicho ndicho anakwenda kufanya, na unakwenda kuungua vidole vyako, kwani hauko makini vya kutosha kuacha hiyo tabia. Nasikia huko jamani? Yaani hii gharika ya mateso na lazima ije. Wale wanaohubiri hakuna mateso, vichwa vimeenda tenge. Anasema kwamba yani wewe unafurahia kusema uongo, kuibaiba, kuzinizini. Kila saa unapofanya hiyo maovu, Yesu anaendelea kuteseka msalabani, anaendelea kuteseka msalabani. Sasa kwa sababu hiyo anasema Mungu ataruhusu gharika ya mateso, na ni katika mateso ndiyo adabu itakuja.
Yaani utajifunza kuacha nini hayo maovu. Jamani, katika mateso ndipo kuna utakatifu kuinuka. Katika raha wanadamu wanajisahau. Na kwa hiyo siku kuu na ya kutisha ya Bwana iko mbele yetu. Oh, huwezi kuiona eh? Kuongezeka kwa maafa ya asili kutuzunguka. Rehema inafungwa, ndivyo anavyosema. Mungu atakuchukua kama tu ulivyo ikiwa una imani kwake, lakini anatazamia kundi litakalodhihirisha kwamba shetani hayuko sahihi katika kusema kuwa sheria yake isingeweza kushikwa, na anakwenda kuwa na wale anaowaita watakatifu 144,000 ambao watapita na kufanya hivyo. Una fursa ya kuwa mmoja kama ukichagua kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu yake, siyo sababu yako. Wengi watalala ili kupumzika. Nasikia wengi watalala ili kupumzika. Na hawa wazee wazee na wengine wamechokachoka, nasema watalala ili maana hawezi kupitia mkiki mkiki huo. Na sasa hivi tunapoelekea unaweka bajeti ya miaka 20, nawaambieni majambazi yameushika ulimwengu vibaya, na tunakoelekea lazima hicho kitokee, mateso lazima yatokee. Mauti ya pili ya Kristo. Mauti ya pili ya Musia haikutokea mpaka uzoefu wa msalaba wa Kristo. Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, kurasa 313 na 314. Hebu nisomee tena nukuu anayesema huyu mjumbe wa Mungu hapo inayofuata Kristo.
Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Wakati zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolea kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42.
Zawadi ya juu sana njema ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake.
Wake.
Huu ni uzima wa Musia uliofanywa dhabihu kwa dhambi. Haukuwa binadamu wa Kristo uliokuwa Musia. Alitakiwa kuwa Mungu, kwani agano la milele lilikuwa lake, na Mungu tu angeweza kufanya upatanisho kwa ufa wowote katika agano au makubaliano. Haya, hebu nisomee hapo tena. Kristo alikuwa amejishusha.
Kutoka kwenye The Great Controversy ukurasa 313 na 314 anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutwaa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake.
Anaposema dhabihu kwa dhambi, maana yake Roho wake Mtakatifu amemtoa milele, hawezi kurudia tena katika hali yake ile ya awali. Anasema haikuwa mpaka Kristo alipojishusha ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu na kubeba uzito mkuu wa laana, ndipo alipofanya nafsi yake dhabihu kwa dhambi. Hii inathibitisha kuwa kafara ya mauti ya pili ya nafsi yake ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, ilifanywa ipatikane kwa mwanadamu pale msalabani.
Angeweza kushuka, mwanadamu angeikosa, lakini aliposema imekwisha, maana yake nafsi yake alikuwa ameitoa kama dhabihu kwa dhambi, kwamba hatarudia tena nini?
Kwa dhambi.
Uungu safi. Ilikuwa ni nafsi ya asili ya kimungu ya Kristo Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa muhusia wa agano la milele. Ilikuwa ni nafsi ya uzima wake iliyotakiwa kupitia namna ya mauti ya milele, kwani wakati ambapo nafsi hiyo ingali hai, agano halina nguvu. Na Paulo anatuambia kwamba, hebu nisomee Waibrania 9:16 na 17.
16 na 17 Waebrania anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Ehe.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ehe. Na anasemaje juu ya nani hii ya mauti iliyokuwa yetu? Nisomee tena hiyo nukuu nyingine.
Yeye, yaani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Unaweza kuipata hii The Desire of Ages ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54, pia Tito 3:5 na 6.
Yaani uzima uliokuwa wake alitupatia sisi, au alituhuisha, alituzaa tena. Ni nafsi ipi ya uzima ilifanywa dhabihu kwa dhambi? Ilikuwa ni Roho wake Mtakatifu. Uzima uliokuwa wake past tense, ni asili yake ya kimungu Roho Mtakatifu. Uzima uliokuwa wake, yani wakati uliopita, sio uzima wake wa kibinadamu wakati uliopo, ambao tunakaribisha kuushiriki. Yani nisomee wa Petro wa kwanza 1:4.
Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Ehe. Yaani kuwa washirika wa tabia ya Mungu ni ile tabia yake ya Roho Mtakatifu, ndiyo vile zile sifa za kiasili zile za kwetu, na hiyo isingewezekana mpaka wapi? Kalvari. Kalvari ndiyo ilikuwa mwamuzi. Haya, anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, kifasihi alimwaga mwenyewe. Huku kumwaga kulikuwa kwa hiari. Angalia Yohana 10:17 na 18. Isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zote za uungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani asingebakiza hizo sifa wakati amekuwa mwanadamu. Kwa hiyo shati aziweke kwanza pembeni, aziweke chini, aziweke kando, ndio aweze kufanyika nani? Mwanadamu. Utendakazi wa huku kumwaga au kutenganisha kumeelezwa kwa kina katika sehemu inayobaki ya Wafilipi 2:7 na katika mstari wa 8. Angalia SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 918 na SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155 aya ya kwanza. Msomi wa Filipi 2:7 mstari wa 8.
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ehe. Na mauti ya msalaba. Kazi ya mtumwa ni kutii. Ndivyo alivyojifanya yeye. Kila kitu yes sir, yes sir, mpaka Kalvari yes sir, ili kusudi aweze kulipa hilo deni. Kujiweka chini kwa Kristo kwa hiari, akichukua mipaka ya asili ya mwanadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Bwana Yesu Kristo hapa alijiweka chini mwenyewe ya Baba kwa kipindi cha huduma yake ya duniani. Unasikia?
Ndio.
Kwa kipindi cha huduma yake ya duniani alijiweka chini ya nani?
Ya Baba.
Maana alikuwa ni mwanadamu. Na ndio maana hata alipoulizwa tuambie siku ya utakayokuja, anasema hata mwana wa Adamu hajui.
Hajui.
Maana yake alikuwa submissive, alikuwa chini ya nani?
Hata ya Baba.
Ya Baba. Ni Baba peke yake aliye, lakini niambie baada ya kupaa bado hajui. Haya, utajaza mwenyewe. Angalia Zaburi ya 40 mstari wa 8, Mathayo 26:39, Yohana 3:16, Yohana 4:34 na 5:19 na 30, Yohana 12:49, Yohana 14:10, 17:4 na 8, Wakorintho wa pili 8:9, Wafilipi 2:7 na 8, Waebrania 2:9, angalia Luka 1:35 na 2:49, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Wafilipi 2:7 na 8. Anasema mjumbe wa pili, mjumbe wa Mungu akiweka kando vazi lake la utawala na taji ya kifalme.
The Desire of Ages, kurasa 22 na 23. Kwa hiari alitoa asili ya mwanadamu, ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake. Signs of the Times, Januari 20, 1890. Angalia pia Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 702. Alijishusha mwenyewe na kutwaa mwili wa kufa juu yake. Signs of the Times, Septemba 4, 1900.
900.
Mwana wa Mungu alikuwa amejisalimisha kwa mapenzi ya Baba na mtegemezi kwa uwezo wake. Kwa hiyo kwa ujumla alikuwa amemwaga nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake. The Desire of Ages ukurasa 208, angalia pia ukurasa 464. Wakati akibeba asili ya mwanadamu, alikuwa mtegemezi wa mwenye uwezo kwa ajili ya maisha yake. Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8. Kafara mbili. Tumesema kwamba kuna patakatifu wapi? Huko mbinguni.
Mbinguni,
Pa duniani hapa ni kivuli. Kitu halisi kiko wapi?
mbinguni.
Nisomee juu ya kafara iliyofanyika mbinguni. Giza.
Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yaani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Inapatikana kwenye Manuscript Release volume 12,
Manuscript Releases
volume ya 12 ukurasa wa 409.
anasema ilikuwa ni katika kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine ndipo Kristo alipofikia kiwango kilichopangwa kama kafara, na hiyo haikutokea mpaka Kristo alipokuja katika namna ya mwili wenye dhambi aliyezaliwa kwa Maria. Tendo hilo lilianzia katika patakatifu pa mbinguni kama mauti ya kwanza tangu kuwekwa misingi ya dunia, lakini lilikuwa halijakamilika mpaka kuzaliwa katika sura nyingine, kuja halisi kwa Mungu katika mfanano wa mwili wenye dhambi aliyezaliwa kwa Maria. Ilikuwa ni katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine ndipo Kristo alipofikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Kuzaliwa katika sura nyingine hakukutokea katika mwisho wake mpaka Kristo alipozaliwa kwa Maria, kwani kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni Mungu amekuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi. Nisomee hiyo kuzaliwa katika sura nyingine.
Anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa wanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 182, 85.
Nasema mshahara wa dhambi ni mauti ya milele.
Milele.
Ni namna gani Kristo angefanya nafsi yake, yaani Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake, dhabihu kwa dhambi? Jibu ni kwamba mwana alikufa milele kwa uwepo wake wa kimungu tu. Hii ilikizi kiwango kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la Musia au makubaliano. Na nrudia kusoma nukuu hiyo hiyo, yaani nitakuwa nairudia mara kwa mara kwa sababu ndio inaonyesha kwamba kulikuwa na kafara huko mbinguni, namba moja kwa ajili ya regeneration au huisho, namba mbili hapa duniani msalabani kuna redemption, ukombozi.
Ukamilisho. Anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases volume ya 12 ukurasa wa 409.
Kwa utii wake kwa amri zote za Mungu, Kristo alianzisha au alifua ukombozi wa mwanadamu. Uzima huo haukuwepo, yeye ndiye aliyeufua, ndiye aliyeuanzisha. Hii haikufanywa kwa kwenda nje yake mwenyewe kwa mwingine, lakini kwa kutoa ubinadamu juu yake mwenyewe.
Hivyo Kristo alitoa kwa mwanadamu uwepo kutoka ndani mwake kwa njia ya nafsi yake ya kimungu tu ya uzima wake, kuleta ubinadamu ndani ya Kristo, kuileta jamii iliyoanguka katika umoja pamoja na uungu. Ni kazi ya ukombozi. Kristo alitoa asili ya kibinadamu kusudi watu waweze umoja pamoja naye kama alivyo umoja pamoja na Baba, kwamba Mungu aweze kumpenda mwanadamu kama anavyompenda mwanawe wa pekee, kwamba watu waweze kuwa washirika wa asili ya uungu na kuwa kamili ndani yake. Review and Herald Aprili 5, 1996 aya ya 15. Some hiyo Mungu katika mwili.
Hiyo inapatikana kwenye SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 904 na 10. Mungu katika mwili inapatikana kutoka 3:5. Ubinadamu wa Kristo, mnyororo wa dhahabu, kumkomboa mwanadamu.
Ehe.
Kristo wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Ni mnyororo ulioungwa kwa dhahabu unaofunga roho zetu kwa Kristo na kupitia kwa Kristo kwenda kwa Mungu. Hili linatakiwa kuwa somo letu. Kristo alikuwa mwanadamu dhahiri na alitoa uthibitisho wa ubinadamu wake kwa kuwa mwanadamu, na alikuwa Mungu katika mwili.
Nimesema kwamba ni mmoja tu aliye sawa na Mungu angeweza kuwa muhusia wa agano la milele. Yohana 1:1-3 na 14. Angalia maoni ya Ellen G. White kwenye Yohana 1:1 hadi 3, Ufunuo 12:10. Usawa baina ya Kristo na Baba, yaani nafsi ya Kristo pamoja na ya Baba yake ni moja ya usawa. Hii ilimwezesha kuwa dhabihu kwa dhambi kwa ajili ya makosa. Alikuwa anajitosheleza kabisa kuitukuza sheria na kuifanya ya heshima. Manuscript ya 48 ya mwaka 1893. Angalia pia SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 905 aya ya kwanza. Kristo nuru ya ulimwengu alifunika mng'ao mkali wa uungu wake na akaja kuishi kama mwanadamu kati ya watu ili waweze bila kuteketezwa kumjua muumbaji wao. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa tu kama alivyofunuliwa kupitia kwa Kristo. Testimony for the Church Volume 2 kurasa 265 aya ya pili. Mwana wa kimungu wa Mungu alikuwa tu ndiye kafara yenye thamani inayotosheleza kukidhi kikamilifu madai ya sheria takatifu ya Mungu. Malaika hawakuwa na dhambi, lakini walikuwa wana thamani ndogo kuliko sheria ya Mungu. Walikuwa wanawajibika kwa sheria, walikuwa ni wajumbe ili kufanya mapenzi ya Kristo na mbele yake kusujudu. Walikuwa ni viumbe walioumbwa, walio chini ya majaribio. Kwa Kristo hakuna kongwa lililowekwa juu yake. Alikuwa na uwezo wa kuweka chini uzima wake na kuutwaa tena. Hakuna kongwa liliwekwa kwake ili kufanya kazi ya upatanisho. Uzima wake ulikuwa wa thamani ya kutosha kumwokoa mwanadamu kutoka katika hali yake ya kuanguka. Review and Herald, Desemba 17, 1872, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 473 aya ya pili. Mauti moja msalabani. Sawa?
Ndio.
Msalabani Yesu alimalizia, nisikilize, msalabani Yesu alimalizia mauti aliyokuwa ameahidi chini ya agano la milele la Musa kwa kuchagua kwa mara ya mwisho kuweka kando Roho wake Mtakatifu, uzima na nafsi milele kama zawadi inayohuisha kwetu. Hii ilifanyiza mauti ya pili ambayo ilimaliziwa msalabani. Ingekuwa imeachwa na mwana kabla ya msalaba. Yaani pale aliposema kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, anasema angekuwa ameamua kurudi mbinguni, lakini alivumilia mpaka mwisho. Aliposema imekwisha, maana yake Roho Mtakatifu wake tena asingeweza kumiliki. Yaani sasa hivi yeye anamiliki sehemu, ni kichwa, alafu wanaofuata wanamiliki nini? Sehemu, ndio viungo vya hekalu lake la Agano Jipya. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa kuweka kando Roho wake Mtakatifu, nafsi na uzima, kulimaliziwa na Kristo kwa kukabidhi Roho wake Mtakatifu kwa Baba kupitia Roho mmoja wa milele msalabani, kabla tu ya kuinamisha kichwa chake na kufa. Roho huyo alikuwa ameshuka kwake katika mfano wa hua wakati wa ubatizo wake.
Kwa hiyo upatanisho ulianza kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine na ukaishia na uamuzi ule ule aliyoufanya wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kuweka kando Roho wake Mtakatifu, uzima na nafsi kama zawadi kwetu, na hivyo kufanya mwisho wa upatanisho aliyouanza mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Mauti msalabani ilileta manufaa gani? Yesu alibeba dhambi zetu msalabani na kujitoa mwenyewe kupitia Roho wa milele. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba alikuwa amepokea Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo wake. Angekuwa amebaki na huyo Roho Mtakatifu uzima na nafsi milele kwa kushuka kutoka msalabani, lakini alikuwa mtii mpaka mauti, na mauti ya msalaba ambayo asingeweza kuona ng'ambo ya kaburi. Katika kuchagua kutorejea katika uzima na uwezo wake wa awali wa Roho Mtakatifu, hivyo alijitoa mwenyewe kupitia kwa Roho wa milele kwa mara ya mwisho. Hii ilikuwa kama mauti ya pili kwa hiyo nafsi, na ilimaliziwa wapi? Msalabani. Ndipo anasema, hebu nisomee Waebrania 9:14.
Waebrania 9:14 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14.
Haya, Kristo hakuweza kuona ng'ambo ya kaburi, yani lile kaburi hakuweza kuona nini?
Kaburi.
Ng'ambo, yani ilikuwa ni giza totoro. Maana yake ni kwamba alikuwa anakabiliana na mauti ya milele, kwamba asingeweza kurudi tena katika hali yake, lakini hakujali matokeo, akaamua kwamba akabidhi nani? Roho. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Bwana amemtukuza. Anasema, hebu nisomee shetani pamoja na majaribu.
Nasema shetani pamoja na majaribu yake makali alipasua moyo wa Yesu. Mwokozi hakuweza kuona kupitia malango ya kaburi. Tumaini halikuleta kwake kufufuka. Tumaini halikuleta kwake kufufuka kutoka kwa wafu kama mshindi, au kumwambia juu ya Baba kukubali kafara yake. Aliogopa kuwa dhambi ilikuwa mbaya sana kwa Mungu kiasi kwamba utengo wao ungekuwa wa milele. Kristo alihisi kilio cha maumivu ambacho mdhambi atahisi wakati rehema itakapokoma.
Kusihi.
Kusihi kwa ajili ya jamii yenye hatia. Ilikuwa ni hali ya dhambi ikileta hasira ya Baba juu yake kama mdhamini wa mwanadamu, iliyofanya kikombe alichokunywa kiwe kichungu sana na kikavunja moyo wa mwana wa Mungu. Hiyo unaweza kuipata kwenye The Desire of Ages ukurasa wa 753 na aya ya 2.
Ehe. Hii ilikuwa ni namna nyingine ya mauti ya pili wakati Kristo aliposhindwa kuona ng'ambo ya kaburi, lakini bado alikuwa mwaminifu mpaka mauti katika kukabidhi nafsi ya Roho wake Mtakatifu wa uzima wa milele, asili ya kimungu, kama zawadi ya kafara ya milele kwetu. Alikuwa radhi kutoa hiyo kafara wakati akihofia kuwa kutengana kwake na Baba kulikuwa kwa milele. Hiyo ilikuwa mauti ya milele ambayo haikutokea mpaka msalaba. Na hebu nisomee hiyo na hii Isaya 53:10, hiyo sehemu utakapofanya.
Inasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Ehe, nisomee sasa maelezo ya kufanya dhabihu kwa dhambi, anasemaje?
Hii inatoka kwenye kile kitabu cha Isaya 53:10 hadi 12, anasema lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Isaya 53:10 hadi 12.
Makosa katika swala la uungu ni kunena moja kwa moja kinyume na zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa.
Yaani Roho Mtakatifu au tungesema Pepo Mtakatifu, ambaye kutoka kwake uzima wa milele unatoka, ambao kama ukipingwa hufanyiza dhambi isiyosameheka. Kwa sababu hii, swala hili na ukweli unaohusishwa ni muhimu sana kuliko maneno. Penda kuhitimisha. Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kulikuwa na nafsi mbili tu, Baba na Mwana, na Roho wao mmoja wa milele waliyemshiriki. Yaani Baba na Mwana, damu yao ni Roho Mtakatifu au Roho mmoja wa milele,
Milele, au walikuwepo Roho Mtakatifu lakini akiwa sio nafsi.
Ni damu yao, ni uzima wao wa ndani.
Naam.
Nafsi ya tatu ni ubinadamu wa Kristo uliokuwa matokeo ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii nafsi ya tatu ya uungu iliongezeka kupitia kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo fundisho kwamba nafsi tatu ni za milele ni kama kukataa kwamba kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilitokea kabisa. Hii inaogofya kuliko maneno. Hivyo inatakiwa kuwa wazi hakika kwamba ukweli juu ya uungu ndio kitu cha msingi muhimu zaidi kwa ulimwengu wote wa Kikristo, na hilo ndiyo somo kuu la ukweli wa kupepeta. Unaposema Utatu Mtakatifu ni upagani, somo la uungu ndiyo pepeto la makanisa yote, ndiyo loud cry, kilio kikuu, na kimeshaanza na kwambia hakuna atakayetoka apumzike mpaka wana wa Mungu wanakombolewa. Unaweza kudhani kwamba swala la Utatu Mtakatifu litapoa, halitapoa. Yaani ni mpaka Papa amke kulitetea. Papa ataamka huko, yeye ni kuua tu. Inuka dhidi ya ukweli huu rafiki, na hutaokolewa. Wewe unayesema Utatu Mtakatifu naenda asema umepotea, hutatoka uokolewe. Yaani nasema hivi, kukataa kukubali Utatu Mtakatifu, napokuambia Utatu Mtakatifu ni upagani, ubatizo kwa jina la Yesu, alafu unainuka na kukataa, nasema umepotea, hutatoka utoboe, wewe ni wa kupotea tu. Huo unapaswa kuwa ukweli wa kutegemea kwako na kila mtu ulimwenguni. Lakini kwa masikitiko, watu wengi kuliko unavyoweza kudhani wanasema sio kitu. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Yesu Kristo Bwana wetu ilikuwa ni udhihirisho mkuu sana wa tabia ya upendo wa Mungu. Zingatia kuwa kutokana na kwamba Baba ana maarifa yote, anajua yote, basi alihisi kila kitu ambacho mwana alistahimili kwa njia ya kafara. Hivyo ilichukua hatua ile ile ya upendo kwa Baba kumtoa mwanao kwa ulimwengu kama fidia kwa mwanadamu aliyeanguka. Kiwango kilichopangwa kama kafara kulingana na agano la Musa ni mauti ya Musia, lakini hiyo hema takatifu au upatanisho mbinguni hau kumkomboa mwanadamu ilikuwa ni mauti ya pili ya mwana wa Mungu msalabani, ikiwa ni pamoja na dhambi zote za mwanadamu kuwekwa juu ya Kristo, ndiyo iliyotukomboa sisi kutoka katika dhambi. Mauti ya kwanza ilikuwa ni kuzaliwa kwenye sura nyingine katika patakatifu au upatanisho tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wakati Kristo alipopokea Roho wake Mtakatifu Gosi wakati wa ubatizo wake, angekuwa amechagua kurejea kwa huo uwepo wake wa milele wa kimungu tu. Hiyo ingekuwa imezuia ukombozi wetu kutoka dhambini. Lakini wakati Kristo alipoinamisha kichwa chake msalabani na kukabidhi roho huyo kwa Baba na kufa, kamwe asingeweza tena kurejea kwa uwepo wake wa awali kama Mungu tu. Hiyo ilikuwa mauti ya pili kulingana na malipo kwa mshahara wa dhambi, ambayo ni mauti ya milele. Katika hali hii, kwa sababu Mungu hawezi kufa, ilikuwa ni mauti ya milele kwa hali yake tu ya kuwa ya kimungu. Na Ellen G. White anatuambia kwamba yeye Kristo aliteseka mauti ambayo ilikuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 hadi 6. Tunapatiwa asili ya kimungu ya Kristo, yaani Roho Mtakatifu au Holy Ghost, roho ya nafsi yake ya uzima, ili kushinda tamaa za ulimwengu na kuhuishwa tena katika sura ya Mungu. Hii ndiyo zawadi ya juu sana Njema ambayo mbingu zingepata kutoa, na fundisho lolote linalokanusha zawadi hii ni tendo la kafara ambapo kupitia hilo iliwezekana, ni chukizo la juu sana la kufunga na mpinga Kristo. Ndio maana nasema kwamba Utatu Mtakatifu ni mpinga Kristo.
Kristo.
Roho Mtakatifu au Holy Ghost kama nafsi ya tatu ya Mungu haikuwepo mpaka Kristo alipojivua mwenyewe asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ilivyokuwa kijusi katika tumbo la Maria. Huku kujivua kulikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kilichokuwa mauti ya Musia hata kabla ya msalaba. Musia lazima afe kwa kitu fulani milele, na Kristo alikufa kwa hali yake ya kuwa ya kimungu tu ili kuunganishwa pamoja na ubinadamu milele. Kama Musia mwana wa Mungu angali hai kwa hali yake ya awali ya kimungu tu, upatanisho usingekuwa na nguvu. Kwa maneno mengine, ungekuwa kana kwamba haukutokea. Mshahara wetu wa dhambi ambazo hazijatubiwa ni mauti ya milele. Kwa hiyo upatanisho lazima uwe sawa na adhabu. Nadharia yoyote ya uungu isiyotoboa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya uzima wa awali wa mwana wa Mungu kwa njia ya kuweka kwake chini uzima huo na nafsi au fikra au nia kwa ajili yetu kama zawadi ya kuuisha na kama mauti ya milele kwa uzima huo, yaani malipo au upatanisho kwa ajili ya dhambi, ni kukanusha kuwa upatanisho wowote ulitokea, kwani kwa kuweka chini uzima au mauti, basi uzima huo ndicho agano la milele linataka wakati linapoweka wazi kuwa mauti ya Musia lazima itokee kabla ya agano kuwa na nguvu. Fundisho la Utatu Mtakatifu hukanusha kafara hii ya milele kwa kusema kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tangu milele ambaye ni mwingine zaidi ya uzima uliotolewa kafara hasa na nafsi ya mwana wa Mungu. Nadharia ya Martin Eldon kwamba Roho Mtakatifu ni kiini au nguvu tu kinachoanzia kwa Baba na sio nafsi ambayo uzima wake ulitolewa kafara katika malipo kwa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele, ni fundisho la Ibilisi. Kuna wale wanaosema nafsi mbili, sawa? Restoration Ministry, pamoja na nini? Smyrna Gospel Ministries na wako wengine. Kuna nafsi mbili tu. Yaani wanaosema kuna nafsi mbili na kuna wanaosema Utatu Mtakatifu, wote wanaangukia kwenye gari hili moja la shetani, maana wanakataa kafara. Kwa namna hiyo, huyu mtu kama Eldon anajiingiza moja kwa moja katika uungu na Roho Mtakatifu wa uongo, na hivyo kuvuvia mvuto usio mtakatifu wote, usio mtakatifu kwa wote wanaoamini hivyo. Wako na wana matengenezo wengine Dar es Salaam wanasema, mnaweza Roho Mtakatifu ni nani? Ni mvuto, ni msukumo.
Ni nguvu.
Msukumo upi bana? Eti ni nguvu.
Hata Kigoma wapo.
Na hata Kigoma huko ni kuchizi jamani.
Hata Kigoma wapo.
Roho Mtakatifu ni damu, ni uzima, ni roho ya Kristo. Hayo ndiyo maelezo yanayoeleweka. Sasa wewe unasema eti ni mvuto, ni msukumo wa Baba. Yaani jamani, ni kutangatanga tu. Na ndio maana mvua za masika haziji. Kwa sababu gani? Watu wamechanganyikiwa. Kwa nini hii yote isingekuwa imewezekana chini ya Agano la Kale? Kwa sababu Kristo alikuwa bado hajatoa kafara uzima wake na nafsi kama zawadi kwetu. Ni katika Agano Jipya tu ndipo tunakaribishwa kushiriki asili yake ya kimungu, kwa sababu ni hiyo asili ya kimungu ambayo ni Roho Mtakatifu au Holy Ghost au kile alichokiweka kando kama zawadi inayohuisha kwetu, tungesema survival of Christ, na kwa kusudi la kufanya upatanisho wa milele kwa ajili ya mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele. Kristo alikufa kwa hiyo asili ya kimungu, asili tu, na akaja katika namna ya mtumishi akiwa na mwili mwingine ulioandaliwa kwa ajili yake, na hiyo asili mpya ilikuwa imeunganishwa na ubinadamu milele. Karibu napokuletea hiyo, haya machafuko yote yametokana na nini? Utatu Mtakatifu. Sasa nakukaribisha, karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa nachukua vingi kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White Akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote kwa namba za simu zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho jioni kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yetu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako vipimo vitatu, tukaweze kupambanua kweli hizi, tukaweze kuziishi na tukaweze kupokea mvua za masika mbele ya ulimwengu na kazi kuisha. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari Sema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.